Hii ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu ya Hatma ya Penzi. Badala ya Tuma kuondoka, Akramu aliishi kwa upweke sana. Alibaki kuwa mpweke, ingawa hali hiyo haikuwa rahisi kwake, kutokana na kuwa alimpenda sana Tuma. Alikuwa anahudhuria shule kwa wakati, ila uchangamfu wake uliondoka kabisa. Wanafunzi wenzake walimshangaa, walimu na hata marafiki zake. Siku moja Akramu alikuwa amehudhuria shuleni kwao. Wakati akiwa amekaa kwenye dawati lake, mara alitokea msichana na kumuita. Akramu, vipi? Mbona siku hizi hueleweki? Tangu aondoke Tuma, umekuwa ni mtu mwenye mawazo sana. Hata masomo yako shuleni hayaendi sawa. Akram, rafiki yangu, usiwe hivyo, kwani yeye ni nani? Hemu ache aende, mtoe moyoni mwako. Ila Akram hakuongea kitu, alinyamaza kimya bila majibu yoyote, na yule msichana aliondoka na kwenda zake. Na hayo ndiyo yalikuwa maisha ya Akram, na siyo yeye tu, bali hata Zube hakumuongelesha. Na sio Zube tu, bali hata walimu kwake walikuwa ni hivyo hivyo, hakuongelesha. Hata akiulizwa swali, basi unakuta ni ngumu sana kujibu. Siku ilipoisha, Akramu alirudi nyumbani kwao na kutulia. Wakati akiwa amekaa kwenye baraza ya nyumba yao kwa mbele, alipojaribu kunyanyua macho yake, aliona msichana anapita. Alipoangalia kwa makini, alijua ni yule msichana ambaye alikutana naye shule. Akamkaribisha. Sara, karibu, karibu keti Sara. Sara kwa upole akaitikia, asante. Sijui nikuletee kinywaji gani? Sara akamjibu, hapana Akram, usihangaike, mimi sitaki chochote. Akramu akasema, basi kama hutaki sawa, haina shida. Vipi, mbona leo narudi nyumbani mapema? Na mbona leo umekuja kwangu mapema sana hivi? Au kuna tatizo? Sara akajibu, hapana, hakuna tatizo. Au kama kuna tatizo mimi kuja hapa, niambie. Basi Akram akajibu, hapana, sio vibaya. Sara akajibu, sasa kama ni hivyo, wewe una wasiwasi wa nini? Basi Sara akainamisha kichwa chini na kufikiria. Halafu baada ya hapo akamwangalia Akramu na kumwambia, Akramu, naomba uje karibu yangu, kuna kitu nikwambie. Akramu akauliza, Sara, ni kitu gani? Sara akajibu, hapana, sogea, ukishasogea ndio utajua. Akram akasogea karibu na Sara na kisha akamwambia, haya, tayari nishafika, niambie. Sara bila uoga alimuita Akramu na kumwambia, Akram, hem, naomba nitazame. Akram bila uoga alimtazama Sara. Wakati wakiwa wanaendelea kuangaliana, mara Sara likamtoka. Akram, nakupenda, nakupenda sana Akram, nilikupenda tangu siku ya mimi na wewe tunaonana. Nilishindwa kukwambia mapema kutokana kuwa mimi ni msichana. Nilihisi vibaya, nilihisi labda ungenifikiria vibaya na kunichukulia tofauti. Na pia sio maadili yetu kwa mwanamke kumfata mwanaume na kumweleza hisia zake. Lakini pia Akramu, kukaa kwangu kimya kumenifanya nimpe nafasi Tuma ya kumpenda. Kadri ambapo nilikuwa na kuona ukiwa na Tuma, ndipo zaidi nilipokuwa napoteza mwelekeo wangu kwako. Kiukweli nilikuwa naumia sana, nilikuwa nahuzunika pale ninapokuona upo na Tuma. Akram, lengo langu mimi ni wewe kuwa na furaha, na ndio maana nikakuacha uendelee na Tuma ili uweze kuwa na furaha. Nakupenda Akram. Huku machozi yakimtoka. Sara Baada ya kuongea vile alinyanyuka na kuondoka zake. Akramu alibaki pale akiwa ameduaa na kutoa macho. Siku ile ikapita na siku ya pili yake Akramu alihudhuria shule vizuri. Siku hiyo alikutana na Zube. Basi alimuita, Zube, Zube rafiki yangu, njoo rafiki yangu. Zube bila kusita akasogea taratibu kama kinyonga, akamuuliza, Zube rafiki yangu, unamkumbuka yule rafiki yake Tuma ambaye alikuwa anatembea naye hapa shule? Na Zube akajibu, oho, yule piskali Sara. Ndo huyo, Akramu alijibu. Namkumbuka. Zube akamuuliza, kwani ana nini?
Akramu.
Akasita kidogo, kisha akasema, jana alikuja nyumbani kwangu. Kabla Akramu hajamaliza kuongea, Zube alirukia, Ah, Akramu, usiniambie alitoka bure. Akramu akatikisa kichwa na kusema, Zube rafiki yangu, kwenye moyo wangu kuna upendo wa dhati tu. Kamwe siwezi kumsaliti Tuma, nampenda kuliko unavyofikiria, na pia nimemwahidi mengi sana. Hasa kwa nini msaliti? Lakini pia yule msichana ni rafiki yake Tuma. Nawezaje kufanya hicho kitu rafiki yangu Zube? Atajisikiaje Tuma? Nitamjibu nini mimi huyu Tuma pindi akija kusikia hii issue? Akram rafiki yangu, mkubalie. Huwezi jua huko alipo kama ana mwanaume mwingine. Hebu mkubalie yule mtoto, acha ushamba bwana. Akram akajibu, hapana. Akijua je, itakuwaje? Zube akamjibu, acha ushamba bwana rafiki yangu. Sasa ataambiwa na nani? Au wewe utamwambia? Zube akamwambia, unachelewa nini ndugu yangu? Unafeli wapi? Una kasoro gani ndugu yangu? Hebu mkubalie Sara, mkubalie mtoto yule. Hebu njoo nikunong'oneze rafiki yangu Akramu. Njoo, naomba sikio lako nikunong'oneze. Sogea karibu, sogea karibu. Akramu bila uoga akasogea karibu ya Zube. Kwa mbali alimnong'oneza na kumwambia,
Akramu rafiki yangu, mkubalie Sara. Ukishamkubalia unaenda unakula vitu, alafu unaachana naye. Yaani Tuma anaporudi kwenye safari zake itakuwa umeshakula mzigo. Kwa hiyo unaachana na Sara, jiongeze. Huo ndo wanaume, na mwanaume hakai na mwanamke mmoja.
Basi Akramu akafuata ushauri wa Zube. Aliamua kumkubalia Sara na mahusiano akaanzia hapo, japokuwa Akram hakuwa mwenye furaha na mahusiano hayo. Ila Zube kila siku alikuwa anampa ushauri Akramu kwa ajili ya kuendelea na Sara. Kiufupi, mahusiano yao yalikuzwa kupitia Zube. Yaani Zube ndiye kifimbo. Msikilizaji, je, Akramu ataweza kumsahau Tuma? Na je, ataweza kuendelea kuishi na Sara? Usikose kusikiliza sehemu ya 5.